Okay, habari yenu hapa, hodi hodi, tunaingia. Haya bana, I think uko poa. Karibu tena darasani, madarasa yanaendelea kama kawaida. Leo tuna biti moja hii hapa ya Kiafrika Afrika, yani ile kibongo flava tunasema, sijui afrobeat. Ukisikia afrobeat maana yake ni mziki wa Kiafrika, sawa? Ni beat ya Afrika, yani sound of Africa. Kwa usichanganyikiwe ukiona mapiano nini hizo kompa, zuku, sijui sebene, sijui vitu gani chakacha, zote ni afrobeat, sawa bwana. Kwa hiyo tuna afrobeat nyingine hapa ambayo tunataka kwenda kuangalia imefanyikaje, simple to like that. Sasa zaidi ni kukaribisha sasa kwenye channel yetu. Hii ni Shine Studio. Yeah, tunashughulika na masuala ya beat making, okay, vocal mixing na mastering. Pia ukihitaji plug ya aina yoyote tunafanya, tunakupa. Yeah, kufuata utaratibu tu ambao ni wa kawaida kwa ajili ya kwenda sawa, si unajua. So hapo chini nimekuwekea namba yangu ya simu ambayo unaweza ukapiga kwa kawaida au ukihitaji WhatsApp, you're welcome. So today hatutakuwa na vitu vingi, si unaona mwenyewe ya muziki ya, nimepiga vitu vichache tu vya kawaida, lakini sio poa si mchezo. So tutaangalia kwanza, tusikilize imefanyikaje ya inavyo sound yeah. Yes bwana, iko hivyo simple tu, yaani unajua haina vitu vingi sana. Yaani hii beat nimepiga kwa ajili ya mtu kabisa, unaimbia sasa, unaimba, so ni something tu kidogo sana kuongeza ongeza, lakini hamna, yani ni kwamba haiongezwi vitu vingi zaidi hapa. Unaona bwana, hizi biti za kuimbia hazipigwagi vyombo vingi kwa ajili ya zile vocal zile, najua ili mwimbaji anapokuwa anaimba sauti yake, yani maneno havikutani na changamoto zingine. Sasa unakuta mtu mwingine umepiga vitu yani malidi yako juu yani alafu mengi, unajua beat inakuwa ina utulivu kabisa, yani mwimbaji umuelewi. So tupo hapa kwa ajili ya kukuelekeza yeah. Kwa hapa sasa, kama kawaida yangu this time boot checking. Okay, nilianza na kiki. Umeona kiki hapa sample. Sawa, nishawahi kuelekezaga kuwaonyesha sample zangu na kuzipata. Hapa nina folder ili hapa la Shine Music. Hili folder si mchezo, kwa hiyo limefull vitu vingi sana. Unaona zote hizi kuna mapiano humu ndo kuna everything unavyojua wewe kuhusu mapiano ziko humu ndani folder ile. Naona vitu hivi hapa kwa si mchezo, yani vyote hivi ni piano tupu, yani ni mapiano tupu. So kuna basses, Hizo hapo kuna yani many thing, you know. Nishaelekeza. Kwa hiyo kiki yangu hapa this time kuna makiki haya hapa, makiki ya uhakika yani. So ndo nilipopata kiki huko kwa Shine Studio, Shine nini, Shine Music. Nikaja nikapiga hizi hapa, hizi nimekata huko, alafu nikaweka kwa ajili ya hii, nimeweka kwa ajili ya tu ya kuadjust volume hapa, sikutaka kucheza na huko, umeona bwana. So hizi hapa nilizichanganya changanya, kuna hiyo hapo na hii, lengo kutafuta sound ambayo naitaka, umeona. Alafu najua zilipigwaje hizi, kuonyesha kuna trick moja hapa yeah. Unaona, kuna namna yani kuna ya kwanza alafu zinazofuata umeona, nikazipishanisha kidogo ili kupata hiyo sawa, yani zisigonge pamoja, zipishane. Ndio maana unasikia hicho kitu hapa kinalia hivyo, sawa bana. So nikaja nikapiga congas, yeah, hizi hapa, sorry, konga hizi hapa, hizi kule kule kwa Shine. Okay, yeah, so another one, yes, piga gitaa kama mnavyoona kwenye velocity nilivyocheza nazo ili kuleta ubinadamu, sawa, ule ubinadamu ule mkononi. Chombo gani? Contact hapa, yeah, umeona nitumia wa jamaa Evolution, how about it? Blues, nikachukua huyu hapa, huyu nani, Deep Sea, umeona ni sound fulani hivi kina sound afrobeat, si unajua. Nikaimix, acha nikuonyeshe. Unaona? Sawa, nikakata hizo, alafu nikachukua reverb. Punguza kidogo reverb. Nikaweka delay, nikaweka chorus. Unaona tukikata inakuwa kavu. Tukiweka, unaona chorus inasaidia kupata kale kamtelezo fulani hivi. Stereo shape nika shape kidogo kama kawaida. Hii hapa nikaweka kwa ajili ya kuadjust hizi volume. Okay. Hii hapa okay. Hii jamani sio plug ambayo mnaijua nyie, ile sijui nini mnaita, ile nini mnaita site, nini citrus, kitu kama hicho, sio hiyo, hii si ndio? Mie mnajua hii hapa.
Sawa, ni sasa ile pale hii walichukua, yani walibagua zile sound ambazo zinatakiwa, yani wengi wanazihitaji, ndio wakatengeneza kikawa kama sample, sio plug hii. Sawa, kwa walizitengeneza hizi hapa bass, bell, brass, yani kimekuwa ni kitu kizuri sana hii hapa hii. Na hii nimeiweka ipo hapa kwenye, ngoja kuonyeshe. Ipo kwenye Shine, sorry, Shine, alafu mapiano, alafu kuna preset, no, kuna hapa pia hii hapa preset. Kuna Rhodes 2 na Rhodes. Umeona hizi hapa, ngoja muone. Umeona ndio hii hapa sasa. Ni preset, ni nini presets ndio walitengeneza hivyo. Sawa. Kwa inakaa mfumo wa nini wa sample hizi preset, yani kaa kama preset. Sawa. Zote gitaa hizi hapa na hii sub bass na bass zenyewe ni hatari humo ndani. So ndo nikapiga atumie hizi kodi. Sorry. Wait. Yeah. Hapa nilichukua some pad fulani hivi nikapiga hizi. Sawa. Nikaja nikachukua vibel fulani hivi kwenye hii, zipo kwenye bell. Naona bwana? Yeah, kwa hiyo si kama hivyo. Okay, hii ni shakers ambazo yeah, take yeah. Baga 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 na shakers hizo. Okay, turudi kule. Twende sasa. Huyu nani? Bass guitar. Wewe. Pale pale, umeona? Nasikia hizo bass. Bass hizi ndo za Afrobeat sasa. Siji mapiano unatumia hizo hapa. Vitu viko hapa, umeona? Ni many basses, sawa? Yaani many basses. Kwa hiyo ukihitaji wewe cheki. Okay, huku nikafanyaje? Nikamweka huyu kwa ajili ya kumpa vibe. Nikakata hivyo vidude vichafu chafu. Nikaja limiter kwa ajili ya kufanya side chain. Nishaelekeza ku side chain, wote mnaelewa. This is chorus kwenye bass guitar. Nishaelezea kwa nini tunaweka chorus. Sawa bwana. Hizi bangi. Acha bangi. Naweka hizi za nini mbili zote. Sorry. We. Alafu umeona sasa itabidi tuirudishe. Manake shafanya setting kwa ajili zikiwa ziko mbili, but sikujua kama umeona bwana. Haya, tunaendelea. So haya, kitu kingine ni hivi hapa. Yeah. Kitu gani hiki hapa? Sample. Zipo kuku kwa Shine Studio. Kwa nani hapa ukija kwa wait, rudi. Okay, zipo hapa key and parts. Umeona? Zipo huku. Bells. Yeah. Sawa.
Hapa lazima ibadilike sababu ishafanywa mixing. So nikaweka hiyo, nikaweka shape, pia nikaweka hii. Wengi wanaiona hii hapa kwenye FL Studio hawaelewi ni kazi yake nini. Kazi yake ni hapa, si unaona? Kanapeleka kulia, kushoto hivyo. Hapa ni kwa ajili ya speed. Kitaka iende ikae huko sana, narudi taratibu taratibu. Sawa. Hiyo unaweza ukaweka mpaka mwili, unaona inakuwa ni fujo. Itabidi nipeleke fulani hivi. Umeona mambo haya? Hiyo ndio vitu vinaleta ladha sasa kwenye muziki. Huyu nani? Kuna sehemu sijapendi navolia hapa. Yes. Yeah. Hivyo. Ni nani huyu? Alafu contact. Okay, Indian Spice. Yeah. Plug bana tamu sana, iko huku chini kabisa. Indian Spice, okay, hii hapa. Na makorokocho kibao sana. Yaani ni mengi mno. Yeah, instrument 1 2 3. Kwa hiyo hii plug iko vizuri I say. Safi kabisa. Hizi Bongo Flava sijui gospel safi kabisa yani. Nimemkandamizia madude hapa. Kwa ajili ya kutengeneza tu soft, ndio maana nikaweka hiyo hapo enhance fresh air hapa kukapa kuipatia steel hiyo. Yeah. Hii hapa niliweka kwa ajili kuipa high na high mid. Yeah. Vingine ni vya kawaida, hizi delay na nini ni vitu shaonyesha yani. Okay. Okay, something no others. Okay, now yeah, tumemaliza ise. Sawa bwana. Okay, mwanzo nilitanguliza hizi hapa ya kutofautisha ladha, si unajua? Yes. Okay. Yani sawa. Nteka pa. Nteka pa. Sawa. Yes, kama hiyo. Sikuweka vitu vingi wala nikakata highs hizo low. Kaja multiband compressor kwa ajili ya kuipa vibe. Niliweka afu nika place mara moja, unakuta chombo chochote wewe fanya hivyo afu utaniambia. Yeah, unaona hapa kuna kitu na nahisi kimemiss fulani hivi. So we need to do something.
Yeah, it's very important. Sasa okay, ni cha muhimu sana, ni cha muhimu sana. Ngoja nikuonyeshe kitu. Okay, acha tuchukue wapi? Romantic kiss, okay. Yeah, ngoja tufanye hivi. Yeah, alafu sorry. Yeah. Kwenye 12 kuna nini? 11, 11 or something, okay, mpaka 12. Something I want to do hapa, copy then paste. Sorry. Okay, again we again master this year. Nachotaka kufanya nina cut, cut, then create, paste here, ili ikae kwenye njia yake. Nataka niweke hapa maeneo ya hapa ambapo kuna vyombo vyote, alafu huku kwenye ambapo vyombo vimepungua pungua zitapita pads peke yake, alafu then hapa kwenye miziki yote hapa inapojaa sawa. Okay, yeah, itakaa hapa. Sasa unasikia kinavolia, kinalia kimandazi mandazi mandazi kabisa, tena yamechacha mpaka. So tutakitengenezea maujuzi fulani hivi mpaka hapo kwenye 10, 10%. Njoo ping pong, then kwenda kule fanya, then njoo hapa kwenye tone. Yeah, sitaki yani kwamba delay yake isikike sana, dogo tu kwa mbali, kwa sababu ni code, ya ni code ambazo tunaona hata hatuhitaji isikike sana tu. Hapa tunaweka ili ikae ni msingi, kama msingi kwenye mziki wetu, sawa, ikae chini ibebe vitu vyote, you understand? Sinaona, yani lazi vinanda wewe wala tusihangaike navyo, kuweka juu, weka tu chini, alafu sorry, alafu utakuwa unasikiliza kilie chini kabisa. Wewe ukitaka kujua, sio unaona hapa kinalia chini, ila tukikizima mapengo yataonekana. Sawa, tuwashe. Sawa, bado nahitaji kupunguza sana, nataka nipunguzie kwa huku. Okay, lakini is better, more better kama hapo ushaona hivyo, njoo upunguzie huku na kuelekeza wewe, kwa sababu sijui ukatengeneza maandazi. Mi huku naweza nikafanya na mzigo ukakaa poa. Okay, tupunguzie huku.
Tumeelewana sasa. Hebu pengine ya beat imekaa poa. Yaani hapa manake mwimbaji akija kuimba, okay, akiimba then utakuwa unasikiliza chombo gani kiko chini, kiko juu. Yeah, kazi inakuwa simple sana, simple mno. So yeah, karibu sana. Kama huja subscribe basi fanya hivyo. Yeah, fanya hivyo tu ili uweze kuwa mwanafamilia kwenye channel yetu ya hapa. So kwa sababu kazi zingine zinakuja nyingi sana, hazinaga mwisho. Sawa bwana. So karibu tu enjoy tu, tuisikilize mwanzo mpaka mwisho. Yes, nimeiweka namba yangu hapo chini, ukinihitaji wewe nicheki, tusaidiane mambo haya bana. Kila mtu ana wateja wake. Kuna wengine wanaogopa, oh, sijui nikimfanyia hivi itakuwa hivi. No, sisi hatuko hivyo. Lakini pia sisi mtu ukihitaji kukufundisha tunakufundisha na unaelewa. Darasa lingine tofauti na hili hapa. Ukihitaji karibu sana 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 sana. Ukihitaji, yani wewe ukitaka sijui mimi nataka trick fulani hivi, mbona hivyo, nakuelekeza mwanzo mwisho mpaka unaelewa. Sasa wewe kana woga woga wako tu, utakuwa hivyo hivyo kila siku maandazi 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 maandazi. Badilika, kuulizia, kutaka kujua sio vibaya. Ya ndo mwanzo wa maarifa hayo. So ukikaa tu hivyo hivyo unapambana vitu hata haviendi. Pambana pambana na wewe mpaka uulizie kwa mtu ambaye ana ujuzi wa hicho kitu. Unaona bana, hakuna mtu aliyetoboa hivi bila kuulizia njia. Sawa. So you're welcome. Karibu sana, tuisikilize sasa, tuenjoy mwanzo mwisho.